Sisi tunasema hivi, leo hatukukuja kutazama uwanja wa Dar es Salaam wa kimataifa. Leo tumekuja tuwapige wazungu, tuwajaze, tuwafunge magoli, na tukiwafunga goli zitakuwa 3 kwa bure leo. Unajua mwaka uliopita ama siku zilizopita tulikuwa hapa, Yanga ilitufunga, tulirudi nyumbani tukiwa tumesirika, na wakati tulirudi nyumbani tulijiandaa vizuri, na namna tulijiandaa, nyinyi nyote mtakuwa washuhuda, mtaona leo mchezo tutacheza hapa. Yaani hatukukuja kutazama namna gani kiwanja ipo, lakini tumekuja kufunga. Kufunga na ni kufunga. Unajua TP Mazembe sio timu ndogo. TP Mazembe ni timu kubwa ndani ya nchi ya RDC. Donc mu nchi ya Congo DRC tunasema TP Mazembe, Vita Club, Maniema Union, Bukavu Dawa, zile timu zote ni timu kubwa. Yaani zinaweza zikashuka lakini pia zitapanda. Yaani TP Mazembe ni timu kubwa ndani ya Afrika nzima na ulimwengu mzima. Na leo mtakuwa washuhuda wenyewe hapa Dar es Salaam.
Sasa labda pengine unalipi la kuambia Watanzania kuelekea mchezo wa leo?
Na waahidi sisi tutafunga. Wawe nyuma ya timu yetu ya Mazembe kusudi tuwafunge wazungu. Najua Tanzania na Kongo ni kama nchi moja sababu urafiki upo. Ni hivyo kabisa.
Sawa, nikushukuru kwa majina.
Asante sana.
Pengine hii mechi kuweza kuletewa kwa Tanzania kwenu mmeipokeaje? Kuweza kuchagua, kwa nini mmeamua kuchagua Tanzania na si nchi nyingine?
Unajua tumechagua Tanzania sababu ni nchi yenye iko na mawasiliano mazuri na Kongo. Na pia unajua kama washabiki wengi wa Kongo wako hapa Tanzania, yani Dar es Salaam. Ndio maana tumefurahi kuona hiyo mchezo wameiweka hapa. Na we mwenyewe umeshaona washabiki ni wengi kabisa ndani ya uwanja hapa. Na tumefurahi kuona mkubwa Moise Katumbi amesema watu wote waingie, yeye mwenyewe amemaliza kila kitu, watu waingie bila kulipa. Yaani imetufurahisha sana. Asante sana.
Ni kitu gani kinakuvutia hapa nchini Tanzania?
Kwanza ni namna miradi zote ziko nzuri, uwanja ni nzuri, hewa nzuri, kila kitu ni kizuri hapa. Ndio maana nikifika hapa ni kama niko Kongo. Asante sana.
Nikushukuru sana kwa
Asante. Ni Bagalo Muderwa Jean-Claude, mshabiki mkubwa wa TP Mazembe, Bukavu Dawa. Yaani nikiona TP Mazembe naona Bukavu Dawa. Asante.
Mambo vipi brother?
Poa rafiki wangu, poa poa poa.
Naona umejitokeza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine kuweza kuishuhudia TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis ikiwa ni mashindano ya African Football Super League. Wewe kwako mchezo unauzungumziaje?
Kweli na nimetoka mpaka Kongo kuja kusapoti TP Mazembe, na kwa sababu najua TP Mazembe atafanya mambo mazuri na tunachapa tu mbili mbili ndo tunawachapa.
Umejisikiaje mchezo huu wa TP Mazembe kufanyikia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Tanzania?
Yaani ni vizuri kwa sababu najua Mkongo na Mtanzania tunaelewana vizuri, na ndo kwa maana nimeona kwenye uwanja wa Tanzania wamejaa, wanaingia kabisa, wana support TP Mazembe.
Unajisikiaje kukutana na Watanzania na wakiwa wanaingia kuisupport TP Mazembe ambayo ni timu ya nyumbani kwenu Kongo?
Yaani raha hapa Tanzania naona kama niko nyumbani kwetu Kongo pale, kwa sababu wote si tunaelewana vizuri.
Na unategemea nini ku mchezo huu? Una matarajio gani katika mchezo huu unaochezwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya timu yako TP Mazembe na Esperance de Tunis?
Najua TP Mazembe ni timu kubwa na wote wanajua, na najua itafika mpaka finali hapo tutachukua na kikombe.
Na majina yako unafahamika kama nani?
Mimi ni Patrick Kitwa Mkongo.
Patrick Kitwa Mkongo.
Haya.
Bana Patrick, mimi nikushukuru na karibu Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante.